Kufumba na kufumbua, chumba kile kile nilipokuwa, pembe ilifunguka kama mlango. Ilipofunguka akaingia mwanamke yuko uchi kabisa wanyama, akiwa amejipaka vitu vingi usoni, ana mahilizi mengi na ana vitu miguuni akikanyaga vinalia. Nilikemea kwa jina la Yesu, toka mchawi! Hakutoka. Badala yake akawa ananizomea, oh, oh. Sasa mimi nikawa akinizomea naishiwa nguvu, alafu naogopa sana. Kufumba na kufumbua, pembe ya pili ya chumba ikafunguka, kaingia mwanaume yuko uchi, naye amejivika vile vile kama yule, yale manyangala ya usoni wapi, amejichafua vile vile. Yeye akawa ana kisu pamoja na mkia wa mnyama na likibuyu lifupi limejaa damu. Akamuangalia mwenzake, akafanya mkono hivi, akainama, na yule mwenzake akacheka. Mimi nikarudia, kwa jina la Yesu, tokeni kwetu wachawi, tokeni. Wanaendelea kuungana pamoja, wananyosha mikono, wananyosha mikono, wanasema oh, oh, oh. Naishiwa nguvu. Kufumba na kufumbua, pembe ya tatu na ya nne zikafunguka kwa pamoja. Kaingia mwanamke na mwanaume. Yule mwanamke alikuwa ni bibi kizee, ana hijabu ndefu nyeusi mpaka miguuni. Alipoachama meno manne yalitoka kwa urefu na kucha zake zikaongezeka. Kumbe macho yake ndiyo yanayosababisha ule mwanga wote wa chumbani. Nilishangaa katikati ya chumba ukawaka moto mkali sana, na akatokea ardhini mwanaume mnene na mkubwa mno, akasimama pale. Aliposimama tu, nguvu zote za kuimba zikaisha, uwezo wa kukemea ukaisha. Nikabaki na muangalia tu kwa macho. Nikatamka neno moja tu, Baba niokoe, usiponiombea leo nakufa, maana Yesu hanisikii kwa ajili ya dhambi zangu. Ile kelele haikuwa na msaada kwangu. Alianza kuchukua ule mkia wa mnyama akauchovya kwenye kile kibuyu cha damu, akaninuiza mara tatu. Akaanza kucheka kwa nguvu yule baba, huku mikono anaikunja, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Akasema hivi, Baba Lusifa, ile nyota tuliyoiona tangu mwaka ilipozaliwa sasa tumeikamata. Yule mwanamke aliyekuwa na moto machoni alisema hivi, hebu leta hati ya mashitaka. Yule baba aliyetoka ardhini alianza kuongea dhambi zangu bila mimi kumwambia. Ghafla nilifunikwa na kitu kizito sana, nikawa najua ndo nakufa hivyo. Nikasikia radi tena nyingine inapiga kwa ngurumo nzito sana mpaka ardhi inatetemeka. Wale pale wakatafsiri tena wakasema, Baba Lusifa amesema huyu tusimle nyama, badala yake tuondoke naye akiwa mzima hivi hivi. Nikaona lile pembe la kwanza ya kufunguka la kile chumba likafunguka sana kama geti. Kwa mbali nikaona moto unakuja taratibu. Kufumba na kufumbua, ghafla nikaona ni mbuzi ana miguu sita na kuna binadamu kampanda mgongoni, ameshika mkuki una fumo tatu za namna hii. Wakanikamata, wakaninyenyua, wakaniweka juu ya yule mbuzi. Na wale watu waliokuwa wa kwanza kuingia, wale wako uchi wachawi, wakakaa nyuma yangu. Mbele yangu akawa yule mtu aliyekuja na mbuzi. Tukatoka nje tukiwa juu ya yule mbuzi, yaani mbuzi mkubwa kama farasi, ila ana miguu sita. Cha ajabu, yule baba aliyefufuka kutoka ardhini alisogea kinyume nyume kinyume nyume mpaka kwenye pembe zile za chumba, tukiwa nje wote na yeye.
Alipiga makalio yake kwenye zile pembe za chumba. Pa! Nikashangaa nyumba ikajifunga yote. Tukawa sisi tuko nje na tayari nyumba imebaki kuwa yenyewe.